Dave Macharia ni mkurugenzi katika shirikisho la mbio za magari nchini, na majuma matatu yaliyopita alielezea wasiwasi wake kuhusu usiri wa maandalizi wa mbio za magari ya Safari Rally kwenye runinga ya KTN.
If today I was in FIA, this is a rally I would actually scrap because it has not followed the rules as they are. You're supposed to know the route by at least a month. You're supposed to have your draft itinerary, which is not there up to now.
Na punde tu alipomaliza kuzungumza na runinga hii, alipokea barua ya kumsimamisha kazi kwa mwaka mmoja kutoka kwa mwenyekiti wa mbio za magari nchini Jim Kahumbura.
Kusimamishwa kazi ni kuhusu kuzungumza kwa KTN kujaribu kueleza makosa yaliyoko katika Safari Rally ya mwaka hii 2011.
Na sio Dave Macharia pekee, Kahumbura pia aliwasimamisha kazi aliyekuwa mwenyekiti Maina Muturi, Anthony Nelson, Derek Mbijiwe na Renzo Benadi, wote maafisa wa Kenya wasimamizi wa mbio za pikipiki wanaotambuliwa na shirikisho la pikipiki barani Afrika kwa kipindi cha mwaka mmoja.
But it's just a true demonstration of impunity in a public institution. One gentleman cannot wake up one day and decide he's above the law. The directors are not aware of what he has done, and I can confirm that because I've spoken to several of them.
Hata hivyo, wakurugenzi wengine wa shirikisho hilo wamesema kwamba hawakuhusishwa na uamuzi huo wala waliosimamishwa kazi hawakupewa nafasi ya kujieleza kulingana na sheria ya shirikisho hilo. Fauka ya hayo, hatua hiyo imekosolewa na madereva pamoja na chama cha madereva nchini.
It's a shame. It is a mess, and it's unnecessary as well. I think there's obviously a big discord between the directors at the KMSF. They're not really in touch with what the motorsports fraternity want any longer.
People out there should know what's happening. What have we got to hide? It's only a crime if you're trying to hide something. So, I mean, why are you trying to attack the media who are there to promote the sport, and you need the media to promote the sport?
Juhudi zetu za kuzungumza na shirikisho hilo liligonga mwamba baada ya shirikisho hilo kukataa kuzungumza nasi, huku meneja wake mkuu Mwaura Njuguna akidinda kuchukua nafasi ya kuzungumza tukio hilo kwa niaba ya mwajiri wake.
Mimi ningesema kabisa hiyo ni siasa ya hali ya juu ambao kwa kuwa nilitangaza na nitasimama, sasa wanaona kwa kutumia elimination anaweza sasa nikiondoka itakuwa kazi rahisi kwao.
Mzozo huo wa uongozi unajiri wakati ambapo shirikisho hilo likijiandaa kuandaa uchaguzi wake mwezi ujao, ambapo Dave Macharia na baadhi ya maafisa waliosimamishwa kazi walikuwa wanawania nafasi mbalimbali za uongozi. Je, mzozo wa kandanda nchini sasa umeenea hadi katika shirikisho la mbio za magari? Saddique Shaban, KTN Leo, michezo.